Watanzania hatuna utaratibu wa kuheshimu watu wanaowaandikia watu nyimbo. Uzuri leo tuna walezi wetu, dada yangu Bona yupo hapa kutoka BASATA. Watu wanao hawa masongwriter wakipewa heshima, Barnaba nadhani ataibeba heshima kwa kiasi kikubwa sana kwenye hii nchi. Mimi niendelee kumpongeza Barnaba, miaka 18 si haba kwenye mziki. Lakini pia nikupongeze kwa kile ambacho umekiona kwa hawa dada zetu. Na mimi nina ushahidi ya dada ambao umewashika mkono. Usiumie kwa aliyekupuuza wala ambaye hajaona umuhimu kwenye iko ulichokifanya. Lakini uzuri, juzi nilikuwa na mkurugenzi wetu mpya wa BASATA, amezungumza kwamba tunakwenda kurasimisha mziki na tunakwenda kurasimisha sisi, mimi ni publisher kama Said Fella, lakini na nyinyi masongwriter, ili kesho na kesho kutwa hata kama ukiwa haupo, Steve naye ale mchele wake. Kwa hiyo watu ambao wanaandikia watu wasife moyo, kama vile Barnaba alivyofanya kwenye hii industry. Leo hii tuna Shilole na tuna wanamuziki kibao ambao wameandikiwa na Barnaba. Baada ya kusema hayo, najua sisi tena tushaharibika, tushakuwa wanasiasa. Na ninapomuona mwenezi wangu wa chama taifa, chama dume, chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kila nikiongea ananiambia endelea. Mwanzoni nimesahau kujitambulisha vizuri. Naitwa Hamisi Shabani Taletale, naiwakilisha Morogoro Kusini Mashariki. Ni mbunge kutoka Morogoro vijijini. Ukitaka kunijua vizuri, usisome Instagram, njoo Morogoro Kusini Mashariki, utaelewa mimi ni mbunge au mbunge. Asante.